Wa Television Tumaini na wewe msikilizaji wa Radio Tumaini, radio yako ya jirani, karibu sana katika kipindi cha kahawa au chai, na ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo ni meza ya majadiliano, na tayari hapa ndani katika meza hii ya majadiliano niko na wageni, niko na Gaudence Hyera ambaye yeye ni mratibu wa masuala ya dini hapa Tumaini Media na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja na miaka 30 ya Tumaini Media. Ni safari hiyo, tutakuja kuzungumza baadaye na yeye vizuri katika swala hilo, lakini pia pamoja naye niko na Arnold Kimangano Mtui ambaye yeye ni meneja masoko Tumaini Media na mkurugenzi wa fedha wa hapa Tumaini Media. Pamoja nami pia niko na mwenzangu, wewe utajitaja mwenyewe, hata sikutambulishi.
Mimi ni Bruno Bomola, mtazamaji wa Television Tumaini, na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Radio Tumaini kwa sasa. Kubwa zaidi Aneti, leo ambalo tumekaa kwenye meza ya majadiliano ni kuelekea uzinduzi wa kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa mwaka huu 2023.
Ndio
Kwa hiyo anayetutazama sasa hivi na yule ambaye anatusikiliza, kuna mengi mazuri ambayo anatakiwa kufahamu kuelekea siku ya Ijumaa.
Anatusikiliza, yes. Yes.
Tumesaliwa na siku ya Alhamisi maandalizi, Ijumaa ndo kilele chenyewe.
Ndio kilele, ndio siku yenyewe.
Siku yenyewe.
Hata sio kilele, ndio siku yenyewe.
Siku yenyewe.
Yes, pengine tukianza tu moja kwa moja na hili, nafikiri nipeleke moja kwa moja kwa mratibu Gaudence Hyera kuelekea siku hiyo ya ambapo tutakuwa na adhimisho la misa takatifu tukizindua kampeni ya mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa hapa Tumaini Media. Pengine maandalizi yako vipi kwanza kuielekea hiyo siku, alafu mengine yatakuja baadaye.
Tunapotaka kuzungumza kuhusu hili naomba tumtangulize kwanza yeye mwenyewe mwenye shughuli yake, Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Tumpe sifa, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
heshima yake pia.
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu,
ufalme wako ufike. ufalme wako ufike. ufalme wako ufike.
Naam, pengine tuseme tu kwamba hii si mara ya kwanza kuadhimisha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tuna mwaka nadhani wa 7 sasa tunafanya hivyo. Na katika kipindi hicho pia tulishuhudia jubilei ya fedha miaka 25 ya kituo chetu. Kwa hiyo tunaendelea na hatua kwa hatua tumekuwa tukiendelea kupanda. Manake tangu tulipoanza 2016 mpaka hivi leo tunapozungumza, maana tunaendelea kupanda. Kwa hiyo mambo yanaendelea kwenda juu. Na kama ambavyo unakumbuka mwaka uliopita ilifanyika kwa uzuri sana, tukiwa tulikadiria milioni 520 kwa maana ya yale majitoleo, kwa sababu lengo la kwanza kabisa ni kumwadhimisha mwenyewe Moyo Mtakatifu wa Yesu ambaye ni msimamizi wa kituo hiki. Sasa tutauadhimishaje vizuri? Manake lazima tuwe na namna mbalimbali za kuwezesha hiyo kazi ya kitume ifanyike. Ndio maana tunawaomba wadau wetu mbalimbali waweze kushiriki nasi kwa michango yao ya hali na mali. Kwa hiyo utaona mwaka huu katika hilo la pili sasa tumekadiria milioni 720.
Sawa kabisa.
Ambayo bahati nzuri Baba Askofu Mkuu tayari ametoa neno lake akialika familia ya Mungu jimboni na nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam kushiriki nasi, kwa sababu unatambua kwamba Tumaini TV iko chini ya Baraza la Maaskofu. Na bahati njema sana kwamba wakiwa Vatican pia wameizungumzia. Kwa hili nadhani liko juu ya uwezo wetu kulisemea, lakini wazee wenyewe wataendelea
lakini itoshe tu kusema kwamba imezungumziwa.
Ila kama ulivyosema, uzinduzi ni Ijumaa hii. Ijumaa hii tutakuwa na adhimisho la misa takatifu katika parokia Kristo Mfalme Tabata kuanzia saa 10:30 jioni. Na tayari tumeshafanya kila ambacho kinatakiwa kufanyika. Nadhani tuko kwenye hatua za mwisho mwisho kuhakikisha leo na kesho tunakamilisha. Kamati imejipanga na tumeunda kamati mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha hilo linafanikiwa. Na kauli mbiu yetu, jitieni nira yangu mjifunze Kwangu. Hii inakwenda mpaka kilele pia cha miaka 30. Kwa sababu tunapoadhimisha mwezi wa moyo wenyewe una kilele chake.
Ndio.
Tukiumaliza mwezi wa moyo maadhimisho yanaendelea.
Maanake maadhimisho yanaendelea.
Tutahitimisha mwezi wa moyo kama huu mwaka ujao 2024. Kwa hivi sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu, na hata kama ukupata barua ama ya askofu au ya mkurugenzi au kutusikia tukisema labda pengine kwamba kuna jambo, maana unajua ile la mgambo likilia.
Likilia kuna jambo
Sasa kama ukulisikia la mgambo, kama pengine umepata tu hata upepo tu kwamba kuna jambo, basi wewe karibu sana.
Kuna jambo. Karibu sana.
Mje wote wadau wetu ambao mnatutazama lakini mnaotusikiliza, hali kadhalika wale ambao wanasoma gazeti Tumaini Letu mle kuna mambo yanaendelea, kuna mahali kuna matangazo pia yanayohusu jambo hili. Kwa hivi kwa niaba ya kamati niseme tuko vizuri. Tunaendelea vizuri na tumeshagawana kila kitu, majukumu yote chini ya kaimu mkurugenzi wetu Bwana Arnold, na mambo yanaenda sawa mpaka dakika hii.
Ndio.
Sawa kabisa.
Kuelekea hiyo adhimisho la misa takatifu.
Yeah.
Pengine kuna yule ambaye muda huu anatusikiliza kupitia Radio Tumaini, kadhalika na huyu ambaye anatutazama, anatamani kufahamu hilo adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa kampeni hii ya Moyo 2023. Labda mwadhimishaji labda aweze kufahamu labda nani ambaye ataadhimisha adhimisho hilo la misa takatifu na vitu vingine kama hivyo.
Nilitangulia kusema mwanzoni, aliyetoa mwaliko ni askofu mkuu.
Yeah, sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo yeye ndo pia ana uwezo wa kusema ama yeye mwenyewe au mtu mwingine.
Ama
Kwa hiyo pia mimi siwezi kulisemea kwa sababu liko juu ya uwezo wangu.
aha. Liko juu yako.
Wao ndio wenye mamlaka kwamba ili adhimisha, kwa sababu inapofika mahali wanaalikwa madekano, maparoko, mapadri, watu wenye hadhi mbalimbali.
Kwa anaweza akaja yeye ama wasaidizi wake ama ndio.
Mimi siwezi kusema mwadhimishaji mpaka atakaposema yeye kwamba mwadhimishaji fulani, labda leo au kesho tunaweza tukajua, kwa sababu kwa kawaida wao wenyewe ndio wanaopanga kwamba nani akafanya.
Katika kanisa. Kwa muda huu mchache.
Sisi tunachojua tu kwamba baba ameruhusu kifanyike, tunafanya maandalizi.
Ndio.
Misa mwadhimishaji manake wao ndo wanatuambia. Sasa inawezekana wakatuambia labda leo au kesho kwamba bwana atakayeadhimisha misa yenu ni fulani, ama kwa wenyewe au moja kwa moja kupitia kwa mkurugenzi wetu, ama chancellor atasema kupitia kaimu mkurugenzi kwamba bwana mjiandae kumpokea fulani
Sawa sawa. Mpokea
fulani.
hivyo yeah. Kwa hiyo halina shaka kwa sababu mwenye misa mwenyewe ni Yesu Kristo.
Aneti,
kabisa kabisa.
Kama Yesu yupo
Kabisa
Hakuna
tunasema tu Yesu
kabisa.
linaloharibika, hakuna kitakachoharibika.
atakuwepo.
Aneti, kwa yule anayetusikia na anayetutazama kupitia Television Tumaini, mwaka jana kwenye uzinduzi pia tulizindua bahasha za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio.
Sasa tufahamu pia kutoka kwa kaimu mkurugenzi, yule anayetutazama, yule atakayefika, vipi siku hiyo akija kutakuwa tena na bahasha ama utaratibu umebadilika vipi kuhusu bahasha, kaimu mkurugenzi?
Swala la bahasha lipo, lakini kwa mwaka huu kidogo tumejaribu kuboresha uratibu wa zile bahasha. Tuliona mwaka jana kulikuwa na vurugu kubwa kugawa bahasha, tulikaa mpaka usiku tunagawa bahasha, lakini mwaka huu tumejipanga tofauti. Tumeandaa bahasha kwa kila mbatizwa, kwa kila kaya, lengo ziwafikie wabatizwa katika parokia zote. Na tunavyozungumza sasa hivi bahasha zote zimeshatengenezwa na zimeshatolewa, zimeshakabidhiwa kwa dekania zote, na ninavyozungumza taarifa nilizonazo mpaka jana zimeshafika kwenye parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na baadhi ya parokia wameanza kugawana zile bahasha. Lakini utaratibu wetu tulikuwa tunaelewa kabisa itakapofika Dominika ijayo ya Matawi, bahasha zitakuwa zimeshafikia parokia zote na tayari zimetoka kutoka katika parokia kwenda kwa viongozi wa jumuiya. Pale viongozi wa jumuiya katika parokia zao husika watagawiwa bahasha kulingana na idadi ya kaya zilizopo katika jumuiya yao. Sasa wakishachukua viongozi wa jumuiya watakalolifanya, watarudi kwenye jumuiya zao. Watakapofika kwenye jumuiya zao, watagawa bahasha kwa kila kaya. Kaya inawabatizwa. Mfano kaya yangu mimi Arnold Kimangano Mtui, mimi nipo na mke wangu na nina watoto watatu na nina msaidizi wa pale nyumbani. Jumla wangapi? Mimi na mke wangu wawili, watoto watatu wamekuwa wangapi?
Wawili, watano,
Watano.
Tano.
Na msaidizi wangu ni sita.
sita.
Wote hao ni wabatizwa. Baba Askofu Mkuu ameomba, hakutaka kutuumiza, anaelewa hali ya uchumi ilivyo. Ameomba kwa mapenzi mema kabisa, kila mbatizwa atoe angalau Shilingi 1000 tu. Hiyo ina maana gani? Ni kitu ambacho kinawezekana, ni affordable kwa jina lingine tunasema ni affordable kwa kila mtu. Kwa hiyo 1000 kwa mbatizwa inawezekana. Sasa mimi nitakapochukua ile bahasha ya kaya yangu, nitatulia na ile bahasha na familia yangu, tutakaa wakati wa kusali tunakumbushana kuna bahasha ya wabatizwa. Mimi kama baba nitaamua tuko watu 6.
Ndio.
Kwa hiyo baba askofu ananiomba angalau 6,000. Sasa ile 6,000 nitakapoitoa nitaangalia na noti moja ya shilingi 10,000. Nikatafute chenchi nitoe 6,000 au nitoe hiyo 10,000. Hapo ndio kazi itaanza. Kwa sababu hii inaambatana na sadaka.
Ndio.
Ndio.
Naweza nikaamua nikatoa 6,000 kamili nikaweka, lakini kwa watu wengi wanaamua hii 10,000 hiyo chenchi siitaki, anaandika 10,000. Unaweka 10,000 kwenye ile bahasha.
Ndio.
Ile bahasha imejieleza vizuri. Kuna sehemu ya kujaza jina lako, jina la familia yako, parokia yako, kwa sababu zina namba.
Ndio.
Unajaza jina la parokia uliotoka. Mfano mimi nimetoka parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi Mwisho. Nitaandika hapo juu. Jumuiya niliyotoka, namshukuru Mungu, inaitwa Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Narudia Jumuiya ya Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu. Jina la familia nimeshaandika, familia ya Arnold Mtui. Kiasi nilichoweka mimi najua wabatizwa wako 6, sikuweka 6,000, nimeweka 20,000. Nitaandika 20,000. Nitafunga, nitachukua maombi ya familia.
Ndio.
Ndio.
Tutakaa na mama na watoto, tunaomba nini kupitia Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Tunataka Mungu afanye nini?
Mungu afanye nini kwa familia yetu? Tunatafakari, tunaandika maombi yetu. Maombi yanasindikizwa na sadaka. Naamini ile ndio sadaka yangu kusindikiza yale maombi yangu. Nitakaa nitaandika yale maombi, nitafunga vizuri maombi hayo na ile sadaka ya kusindikiza maombi nachanganya ndani ya ile bahasha. Nikishachanganya nafunga. Si imeshaandikwa kiasi gani?
Ndio.
Nabaki nayo nangojea Jumamosi nitakapoenda kusali jumuiya. Viongozi wa jumuiya wanachukua jukumu kuzikusanya zile bahasha. Si wamegawa kwa kutumia namba?
Ndio.
Wamechukua namba fulani mpaka fulani, wanajua nani kapewa namba fulani. Sasa ile namba mimi nitakaporudisha, napeleka jina langu, anatiki fulani amerudisha bahasha. Anakaa nazo, anaondoka Jumamosi au Jumapili mwenyewe kiongozi wa jumuiya hafungui. Atazipeleka parokiani. Parokia ina uratibu wake. Kuna watu maalum wanaratibu. Baba Askofu umesikia katika ufunguzi wake alisemaje? Anaomba sana Moyo Mtakatifu wa Yesu wakishirikiana na viongozi wa kamati tendaji, na akaenda mbali akataja wahazini wote wa kamati tendaji parokia zote washirikiane na wale wanaotumwa viongozi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu au wawakilishi wa umtume katika kuratibu zoezi hilo la upokeaji sasa wa bahasha.
Ndio.
Watapokea zile bahasha, watazikusanya mezani, ziko bahasha 1000. Wanaanza kuangalia bahasha 1000 walizopokea, wanarekodi kwenye kitabu chao wenyewe. Jumuiya fulani niliwapa bahasha 30, leo wamerudisha bahasha 15. Wataandika 15, bado 15. Mahesabu kidogo tu yanafanya kazi. Watafungua zile pesa walizopata, watahesabu pamoja, watakuwa na karatasi yao nzuri tu. Mhazini yoyote lazima anaweza kuwa na kitu kama hicho. Leo tarehe fulani hataandika tena, ameshaandika jumuiya ni kiasi gani. Kwa hiyo ataandika pesa zote zilizopatikana. Si ameshajumlisha kwenye jumuiya?
Ndio.
Jumuiya wanajua ni kiasi fulani, wanajua leo parokia hii imepata milioni 1 kupitia bahasha za Tumaini Media leo wiki ya kwanza. Hana sababu ya kukaa nazo. Anachukua namba kwenye ile bahasha, pameandikwa namba ya akaunti ya Mkombozi Benki iko pale ya Tumaini Media. Wala haitafuti mbali, anachukua ile bahasha moja tu, anapata namba yake pale, imeandikwa namba ya akaunti. Atachukua pesa zote, mmoja wapo atasaini leo tumepata milioni 1, mmoja wapo mweka hazina wa parokia atawajibika kuzipeleka Mkombozi Benki. Utakapofika benki usije ukaandika aliyezileta pesa hizi ni Gaudens Hyera, anaandika depositor ni Gaudens Hyera. Ikiwa hivyo kwenye kurekodi, kufanya reconciliation za benki itawasumbua watu wa Tumaini Media. Kitakalofanyika pale ni kwamba utaandika depositor ni parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu au parokia ya Makongo. Kwa hiyo sasa kwenye rekodi zetu huku Tumaini Media immediately tutapata taarifa ambayo tutaipitia hiyo taarifa ambayo tutaandika Makongo wametoa shilingi milioni 1 tarehe fulani. Wiki itakayofuata tena, najua zoezi zitaendelea, Makongo wametoa kiasi fulani.
Ndio.
Wiki itakayofuata Makongo wamefanya hivi.
Utajumlisha, utajua Makongo wametoa kiasi gani, parokia hii imetoa kiasi gani. Na taarifa hizo zitakuwa ni wazi. Baba Askofu ametupa hilo jukumu na tutalifanya kwa uwazi kabisa ili aweze kuona nguvu ya wabatizwa wake. Amewapa wabatizwa kiasi kidogo tu, kwa hiyo aone nguvu yao na idadi yao itaonekana. Kitakuwa ni kichekesho ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Radio Tumaini.
Ndio.
Parokia kwenye jimbo, Baba Askofu Mkuu ana database. Parokia fulani inawabatizwa 4,000. Anafurahi kabisa, ni kondoo 4,000 Wakristo wa Katoliki. Sasa zile bahasha zitakazogawanywa zinaonekana wabatizwa walioshiriki ni 1,000. Sasa tunajiuliza, je, ni kweli hawa watu idadi waliotoa kwa askofu ni kweli au wameogopa? Na kama ameogopa kweli wanakwendaje? Ni shilingi 1,000 tu.
Na Yesu amesema msiogope.
Msiogope. Kwa hiyo naloomba mababa paroko wanafanya kazi nzuri sana maparokiani, tunawashukuru sana. Watusaidie tu kuhamasisha wale wabatizwa, idadi ya wabatizwa iwepo. Na ili kuondoa hilo tatizo niweke wazi kabisa, ili kupata wabatizwa walioshiriki, baba askofu asije akashtuka bahasha zilizoenda wabatizwa ni kiasi fulani. Anajua kabisa, kama anajua wako milioni 20 wabatizwa jimbo kuu la Dar es Salaam, alafu aje akaone milioni 5, atashangaa sana.
Ndio. Tashangaa.
Na isije ikawa ni parokia yako baba paroko inaangaliwa imekuwaje. Kwa hiyo niombe tu maparoko wasisitize, jitokezeni. Na pale ukishaandika wabatizwa, umetoa mfano mimi nimetoa shilingi 20,000 na wabatizwa 6. Pale ninaandika wabatizwa, naweza kuzungushia kwa naandika namba 6 naizungushia. Maana yake tuko 6 katika familia yangu.
Lakini tumetoa kiasi.
Yes, hiyo ni rekodi nzuri sana kwa kanisa. Na baba, tutakapokaa Tumaini Media tuta compile ripoti vizuri, baba askofu atajua ya kweli wabatizo wangu wamefikia hawa. Na wabatizwa ni mtoto aliyebatizwa wiki iliyopita, ni mbatizwa, ni Mkristo.
Naye ni mbatizwa.
Kwa hiyo sio kamwacha yule aliyebatizwa. Kama hajabatizwa usitoe. Yeye sio Mkatoliki, sio Mkristo. Kwa hiyo hii ameomba kwa Wakristo wabatizwa.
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 Lakini wanaotutazama kwenye television Tumaini na wanaotusikiliza si wana jimbo la Dar es Salaam peke yao.
Yes.
Kuna wengine wako nje ya jimbo la Dar es Salaam na wenyewe wanaguswa kuendeleza utume huu wa television Tumaini na utume wa Radio Tumaini. Hawa wanawezaje kushiriki na kukiwezesha chombo hiki cha uinjilishaji?
Asante sana ndugu Bomola, swali lako ni nzuri sana. Na kwa kweli wapo watu wengi wapo nje ya jimbo la Dar es Salaam na wanapenda sana huu utume wa vyombo vya Tumaini Media katika kuinjilisha na kufikisha neno la Mungu kwa viumbe vyote.
Ndio.
Wanalolifanya ambalo watakalolifanya, na mwaka jana walifanya, wengi walijitokeza. Tulipata zaidi ya milioni 70 kupitia kwa watu wenye karakta kama hizo. Wako nje.
Nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam.
Wanafanyaje? Utaratibu unakuwa kwamba mtu yule anajitokeza ni kwamba anakuwa katika kundi maalum la wachangiaji wa Tumaini Media. Yeye ni Mkristo, anapenda kuchangia chombo hiki, au ingekuwa dini yoyote ile, lakini anapenda kuchangia hiki chombo. Namba zipo za benki. Analofanya, anachukua kile kiasi chake, namba itakuwa inatumika, inapita kwenye screen za Tumaini Television katika vipindi vyake vyote, namba ya kuwekea pesa ya account. Kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa, kuna lipa namba, kuna benki account ya CRDB na Mkombozi Benki.
Ndio.
Tumefanya CRDB na Mkombozi makusudi kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo CRDB wakala wako kila mahali. Kwa hiyo kama umekaa kule Sumbawanga kwenye kona vizuri kabisa karibu na ziwa Tanganyika kule, na unasikia hili tangazo, una kiasi chako unataka kutoa kama sadaka yako, ruksa kabisa, weka. Ukishamaliza kuweka ile slip unayofanya, kuna namba zitakuwa zinapita. Piga picha ile slip yako na jina lako, kwa sababu wewe sio parokia tena, unaweka jina lako mtu fulani.
Ndio.
Hawa sio parokia tena. Unaandika jina lako, unatuma huku. Unatuma kwa nani? Namba itakuwa inapita pale. Kuna namba zipo, namba ukizitaja sasa hivi zitakuwa ngumu kuzishika. Zitakuwa zinapita kwenye vipindi vyote, zinapita kwenye screen na kwenye radio, kwenye matangazo yote namba zitakuwa zinasomwa pale. Ukitumia M-Pesa, Tigo Pesa, ukishatuma unachukua ile message unayoipata unaiforward kwenye namba unayoelekezwa. Mimi ni fulani, nimefanya hivi, namshukuru Mungu kwa mchango wangu. Kitu kama hicho kitafanyika na nchi nzima wote watakuwa wanahamasishwa waweze kushiriki katika vipindi vyote kwa muda wa mwezi mzima, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka kufikia tarehe ya mwisho.
ya kuhitimisha.
Hapo pengine Mr. Arnold umemzungumzia huyu pengine ni Mkristo ama si Mkristo, lakini ambaye yuko nje ya jimbo hili la Dar es Salaam amewiwa kufanya kitu kwa ajili ya kuchangia utume huu. Vipi kwa parokia kama parokia ambazo ziko nje ya jimbo hili la Dar es Salaam, kuna utaratibu gani ambao mmewekwa kwa parokia ambazo ziko nje huko?
Kuna parokia ambazo ziko nje ya Dar es Salaam na wenye mapenzi mema na Television Tumaini, kwa sababu inaonekana nchi nzima, nao pia kupitia katika majimbo yao wanaweza wakafanya mchango wa namna hiyo. Lakini kuna baadhi ya parokia, mfano parokia, tuna parokia moja ya jimbo la Dar es Salaam haiko hapa Dar es Salaam, iko Dodoma. Kutokana na ushirikiano mzuri kati ya jimbo la Dodoma na Dar es Salaam, parokia hiyo ipo inaendeshwa na jimbo la Dar es Salaam. Nao pia tumewakumbuka, tumewapa bahasha zao, ambapo baba paroko kule anaitwa Uzuguni au Uzuguni?
Nzuguni.
Uzuguni.
Nzuri.
Uzuguni.
Dodoma.
Hata wapa bahasha waumini, nao watashiriki kama tunavyoshiriki Dar es Salaam, watazikusanya zote, na tarehe 11 kutakuwa na kitu fulani ambacho kitafanyika pale Zuguni. Tutajitahidi watu wa Tumaini tuweze kuwepo Dodoma, tuweze kushirikiana nao, na kama kuna mchango wowote kutoka kule Dodoma tutauchukua siku hiyo, na kitakachobakia baba paroko atafanya utaratibu wa kuleta hapa.
Ndio.
Tunaamini mapadri wetu ni wazuri, wana upendo na kituo, watahakikisha kwamba kile kinachopatikana kinaletwa hapa. Na siku ya mwisho utakapoenda kuhitimisha, madekano wote kama alivyoelekezwa na baba askofu, tutawapa fomu maalum za kujaza. Dekania yangu ina parokia 10 ambazo ni 1, 2 mpaka ya mwisho. Dekania yangu, bahasha zilizoenda katika kila dekania, dekano sasa hivi anakuwa hajui, lakini hapa Tumaini tunao, tutampatia, tuligawa bahasha hizi hapa. Zilizorudi katika dekania tutampa baba paroko, mpaka hapa baba dekano ni hizi hapa zimerudi. Pesa iliyopatikana kutoka katika dekania zote ni hizi hapa. Kwa hiyo niwaombe parokia muhakikishe ile tarehe iliyoandikwa pale kabla ya kuhitimisha, mpelekee dekano wako hesabu. Bahasha nilipata bahasha 1000, nimerudisha bahasha 800 na kiasi cha pesa kilichopatikana ni hiki. Hizo 200 ambazo hazipo, baba paroko ataelewa kabisa hizi 200 katika jumuiya fulani kuna watu wawili, kuna watu 10, anawajua. Kwa hiyo yeye baba paroko na viongozi wa kamati tendaji watashirikiana kuhakikisha kwamba ujumbe huo unafika kwa wale waliochukua bahasha. Na endapo utakuwa umepoteza bahasha kwa bahati mbaya, usikate tamaa, mfuate kiongozi wako wa jumuiya. Kiongozi atawajibika kumueleza baba paroko. Maparoko ni wazuri, ni waelewa. Baba, nilichukua bahasha kwa nia ya kuchangia, nao mchango wangu hapa wa shilingi 10,000, nilikuwa nataka kuchangia bahasha mtoto alipoteza. Utachukua bahasha nyingine utaandika namba nilipoteza. Kwa hiyo sisi katika zile namba ambazo hazipo tunajua kuna namba mbili zimerudi ambazo zilikuwa hazipo, utakuwa umekamilisha. Kwa hiyo ukipoteza ile bahasha ya Tumaini usikate tamaa, waeleze tu kweli namba yangu siikumbuki, nimepoteza.
Sawa. Tukamatie hapo, tutarejea, tutakwenda kupata mapumziko mafupi. Bado kuna mengi tu ambayo tunataka kuyafahamu kuhusiana na mipango, dira ya kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa mwaka huu 2023. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, tutarejea.
Ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa ya uzinduzi wa kampeni ya Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu sasa imewadia. Ni Ijumaa hii.
Hii si ya kukosa. Njoo sasa ujichotee baraka zake Mungu Mwenyezi. Ewe mwamini, ewe mdau na watu wote wenye mapenzi mema, mnaomba kujitokeza kwa wingi kushiriki adhimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu inayotarajiwa kufanyika katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata Ijumaa hii ya Mei 26, 2023 kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Anza sasa kujipanga kushiriki kampeni pamoja na uzinduzi huo, na ujichotee baraka tele za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kumbuka kuweka sadaka yako katika bahasha ukiambatanisha na maombi na manuizo yako kuhusu mahangaiko, tabu na shida mbalimbali kwa ajili ya kuombewa siku hiyo ya misa takatifu ya uzinduzi wa Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na upate kutua mizigo yako kiroho na kujichotea baraka zake Mwenyezi. Moyo Mtakatifu wa Yesu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Moyo wa Yesu, moyo.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Mpendwa mtazamaji wa Tumaini na Vipaji TV, kipindi chako cha Tembea na Mama Maria. Katika kipindi hiki tutaandamana na makundi mbalimbali ya kiimani katika kufanya hija sehemu mbalimbali ambako popote pale maadhimisho kwa heshima ya Mama Bikira Maria yanafanyika katika ubora na kiwango cha juu kabisa. Hivyo basi tutakuwa na makundi mbalimbali kama vile Utume wa Fatima, Radio Maria, Rosari Hai, Shujaa Imakulata na mengine mengi. Bikira Maria ni mama wa wote, kila mmoja ana haki naye.
Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Tumaini, redio yako ya ujirani, tumerejea tena. Kumbuka kipindi ni Kahawa au Chai, na mara hii tupo katika meza ya majadiliano kubwa zaidi. Tunazungumzia kuelekea uzinduzi wa kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, ambapo ni siku ya Ijumaa tu hapo.
Ndio. 23. Tumesaliwa na siku moja tu ya maandalizi, yani kesho.
Tuna siku moja tu hapo ya maandalizi ambayo ni kesho. Pengine kabla hatujaenda pale mapumziko, mwenyekiti, sasa hii nalileta kwako. Tunapozungumzia mara nyingi tunapozindua kama hivi Moyo Mtakatifu wa Yesu, hata kwa miaka hiyo, kwa uzoefu wa miaka hiyo ambayo iliyopita, tunakuwa na malengo yetu, tuna dira, tuna kitu ambacho kinatuongoza. Pengine kwa mwaka huu 2023 hasa, lengo mama, naweza nikasema hivyo, lakini pia kama yako mengine ya chini chini pia na nyinyi utachomekea hapo, hasa ni tunalenga nini?
Niliongea mwanzo kwamba kuna malengo makuu haya
Ndio.
Mawili.
mawili. La kwanza ni kuadhimisha moyo wenyewe.
Ndio.
Yaani lazima tuinue moyo mtakatifu wa Yesu, tuutangaze, watu waujue moyo.
Ndio.
Na ndio maana unaona tumewekwa chini ya walezi shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, ili wao sasa kwa sababu ya uzoefu wao na wao muda mwingi ndio wanaogelea humo, watusaidie sisi kuujua na kuutangaza vizuri. Kwa tunaamini pia katika hili, maana yake kwamba tutakuwa nao hapa kwenye vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza kuhusu moyo mtakatifu wa Yesu
Ndio.
Sawa.
ili watu wamjue. Lakini tutakuwa na programu mbalimbali za nyingine zitakazofanyika kadiri ya mipango yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia watu wanaufahamu moyo.
Fahamu moyo.
Lakini kama nilivyosema pia kwamba kituo hiki kina mambo mengi, mahitaji mengi. Mkurugenzi hapa amezungumza kuhusiana na hiyo bahasha kwa ajili ya majitoleo ya watu, lakini si kwamba tu unatoa tu, ile ni sadaka. Kwa hivi tunaamini mtu atakuwa na kitu ambacho anatamani moyo mtakatifu wa Yesu amtendee. Unamwambia, pengine huwezi kuzungumza kama mimi ninavyozungumza hapa hivi, lakini unaandika.
Ndio.
Yesu anajua kusoma.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo kupitia maombi yake
Yesu anajua kusoma.
Kwa sababu hiyo unachokiandika na mimi kinatoka,
Kweli kabisa.
moyoni.
yaani ukifikia hadi kuandika hivi na hati yako kinatoka, kuna sehemu kimetoka kwenye kilindi cha moyo.
Na hata kama huwezi kuandika, basi walau ile tu fikra yako, wazo lako kwamba naweka sadaka hii.
Yes.
Wanasema unanuizia maneno si ndio?
Ndio.
Unanuia, yeah, kunuia, kunuiza.
Yeah. Naweka sadaka hii, Yesu nifanyie hivi na hivi na hivi. Una haja hata kuweka karatasi wala kuongea. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu moyoni kwamba naweka hii na shida hii na hii na hii, Yesu naamini wewe ndo kila kitu. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Lakini sasa Katika kuhakikisha kwamba hayo yote yanafanyika, na kama alivyoeleza Baba Askofu Mkuu kwamba ni kuanzia mwaka huu na miaka ijayo. Mpaka hapo nadhani watakapoamini kwamba sasa mambo yamekaa sawa, yamestabilize, malengo yetu yatakuwa ni kuimarisha, kuboresha matangazo ya radio na TV, lakini pia gazeti Tumaini Letu.
Yeah.
Umenipata?
Ndio.
Sasa kwa namna gani? Maana yake kwamba huo uwezo ukiwa unapatikana, maana yake kila kinachotakiwa kufanyika kwenye kuboresha imetajwa pale, Baba Askofu Mkuu ameeleza kuanzia ndani huku program mbalimbali zitaboreshwa, na bahati nzuri wakiwa Vatican pia Askofu Nzigilwa ambaye ni mwenyekiti wa idara ya mawasiliano amemwambia Dr.
Ndio. Ndio.
Rufini, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, kwamba tuna Tumaini TV Tanzania kule ambayo tunataka kuifanya iwe TV bora. Kwa hiyo maana yake kwamba hilo kama nilivyosema siwezi kuingia ndani sana kwa sababu wenyewe wanajua watalifanyaje.
Yes, ulizungumzia zaidi.
Kwa hiyo baada ya hapo maana yake miundombinu. Miundombinu nazungumzia kuanzia hapa kwenyewe makao makuu.
Ndio.
Unajua tukitoka hapa huko juu kuna mnara ambao ndo unatoa hapa kila kitu kupeleka sehemu nyingine ambayo ndo ina transmit.
Nje.
Kwa kuna Kisarawe, kuhakikisha kwamba pia Bondo wa Morogoro kule kuko sawa sawa na kuweka watu ambao watasimamia vizuri, kuhakikisha pia Dodoma kule baba alienda kuko vizuri na kuna watu wanaofuatilia.
Ni kweli kabisa.
Na humo mote ambako tuna shughuli zetu, maana yake pia baadaye itabidi tuwe na watu ofisi.
Ya kuwe na ofisi kabisa.
Ofisi.
Morogoro tunapoadhimisha miaka 30 nadhani itakuwa kwenye 28 au 27 hivi tangu tuanze kwa kuna mnara Morogoro. Kwa maana yake kwamba kote huko kunatakiwa ku strengthen kwamba mambo yaende yasimame vizuri. Umeona? Lakini pia kupanua masafa ya radio. Ma TV sasa hatuna shaka inatazamwa nchi nzima na hata majirani zetu Malawi, Uganda, wapi huko Zambia, sijui wale walioko mipakani wale lazima
Wanatupata.
Unatazama.
wanatuona. Umeona? Lakini sasa kwa radio manake tunahitaji pia kupanua masafa. Na mwaka huu mambo yakienda vizuri tunatarajia Mahenge, Mbeya na Moshi. Baba Askofu Mkuu akaeleza baadaye tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Lindi, tutakwenda Mtwara. Na Lindi kama unafahamu pia ni mkoa ambao unamtoa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Tutawashirikisha wote hao.
Kabisa, tusafiri pamoja.
Kina Nape, waziri mwenye dhamana mawasiliano atoka Lindi.
Kwa.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kwamba tutawashirikisha wote. Na kama alivyoeleza mkurugenzi kwamba nje ya Dar es Salaam maana yake tayari tunafanya hizo jitihada.
Ndio.
Lakini tunaamini pia katika majimbo mengine yote maaskofu wanafahamu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kitafanyika kwamba watafanya kwa utaratibu wao.
Kuna kitu ambacho kitafanyika.
Kwa mazingira mengine ambayo tunadhani kwamba inawezekana basi yakatufanya twende vizuri, gari la matangazo.
Ndio.
Yeah.
Gari la matangazo moja ya malengo pia gari la matangazo, lakini usafiri kazi.
Ya gari la kisasa kabisa. Yeah.
Ndio.
Kama tuna mahali tunahitaji pikipiki, pikipiki ziwepo. Yaani mtu anatumwa anakimbia mara moja anaenda.
Kimbia mara moja.
Kama kuna mahali inahitajika bajaji, bajaji zetu zimeandikwa kabisa Tumaini
Bajaji ziwepo.
Tumaini.
Media, ipe nafsi yako Tumaini, jirani sijui Duku Inaltum, vyote
Tumaini.
Vyote vimeandikwa.
vimepigwa chata mle, umeona. Na bahati nzuri pia mwaka huu kama ilivyotangazwa pia na Askofu Mkuu, tutazindua kauli ya Tumaini Media kwa jumla. Unajua tulikuwa na kauli mbiu ya gazeti, kauli mbiu ya Tumaini
Ndio.
Ya Tumaini TV
TV, kwa na kauli mbiu ya radio.
Ndio.
ya radio.
Radio.
Sawa.
Ndio.
Sasa tutakuwa na kauli mbiu ya kituo kwa ujumla wake
Ya kubeba kituo kama
Yeah.
ambayo tunatarajia itazinduliwa baadaye.
kituo kizungumzia Tumaini Media.
Nisiseme hapa maana watu wasia.
Itakuwa mapema sana.
Ubaki nayo, ubaki nayo.
Yeah.
Gaudens pamoja na kaimu mkurugenzi wanatutazama watazamaji wa Television Tumaini na wale wanaotusikiliza. Tumesaliwa na siku moja ya maandalizi, yani Alhamisi.
Ndio.
Hebu tuzungumze na wale wanaotamani kushiriki nasi siku ya uzinduzi ya Ijumaa.
Katika adhimisho la misa takatifu.
Nini unawaambia Gaudens?
Ya mimi natamani kila mmoja aone kwamba hiki kituo ni cha kwake, hasa kwa waamini wa Katoliki. Hiki kituo ni chao. Yaani unapo ni sawa na wanasema kwenye familia eh?
Yeah.
Yaani mtoto anapokuwa kwenye nyumba, nyumba ni ya kwako.
Yeah.
Usiseme nyumba ya baba, hii nyumba ya mama, nyumba yenu. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo unapoona kuna jambo kama hivi unashughulikia. Ndio maana unaona watu wakiamka asubuhi, mwenye kwenda kufagia anafagia, kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Akikuta labda nguo za baba si chafu, anaenda anafua, za mama sijui. Yaani hivyo pilika pilika zile. Mama naye akitoka anamwangalia baba, sio anaenda kazini anamwandalia na nini, vitu vya namna hiyo. Yaani kila mtu anafanya kitu kwenye hiyo nyumba.
Yaani kwangu anaumiliki.
Kwa hiyo maana yake hapa ni nyumbani kwetu. Sasa nyumba yetu hatuwezi tukaiacha tu.
Kabisa.
Yaani Mkatoliki mbatizo kama alivyoeleza kumnukuu Baba Askofu Mkuu kwamba unawajibika moja kwa moja kwa ubatizo wako kuhakikisha kwamba kituo hiki cha mawasiliano na uinjilishaji kinasonga mbele, kwa sababu bila hivi hayo ambayo tunahangaika nayo sasa hivi, yani sasa hivi wazazi wengi wenye watoto wanaosoma shuleni, shule za msingi na sekondari, wanaumwa.
Tunasonga mbele.
Yaani unajiuliza, mwanangu yuko salama? Sijui kwenye mazingira gani? Sijui tabia zake zikoje?
Yeah.
Si nitafanya mbinu gani nimgundue kama huyu ana mambo ya ajabu ajabu ya kishenzi shenzi yale ambayo yanatajwa. Umeona? Sasa kituo hiki ndio suluhisho pia, kwamba vipindi mbalimbali vinavyofundisha, vipindi mbalimbali vinavyoelimisha, ndio vinatokea hapa.
Yes.
Watu mbalimbali wanakuja hapa, mapadri au walimu. Kuna kwenye sikukuu ya Idi alikuja shehe hapa. Alikuja shehe akaongea.
Ndio. Ndio.
Hatuna, yani hakuna ubaguzi.
Hatuna ubaguzi.
Tumaini Media haibagui.
Hatuna.
Wanakuja Waluteri wanafanya vipindi, Waanglikana, kwaya zinaimba za makanisa mbalimbali. Kwa kupitia hapa, maana yake hili ni jumba ambalo linawezesha jamii yetu ikawa jamii bora sana. Tukiwezesha, maana yake tunajiweka salama hata sisi wenyewe.
Ndio.
Kumbuka mama alituambia kwenye kikao chetu, na mama ambaye naye tumemwalika pia ataonekana, kwamba usipofanya jitihada, maana yake ukiangalia labda unaona kwa jirani yako kunaungua, ukafikiri kutaungua pale tu, huo moto kuna siku
Yeah.
Utatapakaa,
utaingia kwenye nyumba yako.
Utaingia kwenye nyumba yako.
utatembea.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Kwa sababu sisi ni majirani, tunakutana. Kwa hiyo kukiwa na tabia mbaya nyumba moja kwenye mtaa, hiyo tabia lazima itaambukiza.
Ndio.
Umeelewa? Hivyo.
Gaudens, nafikiri wewe nikikuacha kwa sababu pia wewe ni MC wewe. Gaudens ni mshereheshaji.
Mshereheshaji mzuri.
Kwa hiyo nikimwacha hapa na muda umekuwa si yes, umekuwa si rafiki kwetu.
Nataka ni conclude tu kwamba maadhimisho haya na lengo lake ni kila mara kuhuisha hayo ambayo yanaitwa masuala ya kijamii, lakini pia ya kiimani, na yote ambayo unayajua wewe katika ulimwengu huu.
Yeah. Ndio. Sawa sawa. Aha. Umehitimisha vizuri tu, lakini nikuache pia na wewe uhitimishe, na kuhitimisha huo ni katika namna ya kukaribisha sasa waamini kutoka parokia mbalimbali kushiriki katika adhimisho hilo la Misa Takatifu la uzinduzi wa kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023 katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhitimisha kwangu, naomba niwakaribisheni wote Wakristo wa Katoliki wote mliopo katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wale ambao mtakuwa mmetembelea Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Ijumaa saa 9:30 tuwe hapa Tabata Kristo Mfalme, tusali, tuombe Moyo Mtakatifu wa Yesu ili tuweze kupata baraka zake na yale yote tunayokusudia kufanya yakapate kwenda kupata kibali mbele za Mungu. Tuje wote, tuje kwa nguvu kabisa, tusali pamoja, tuombe. Kwa kusema hivyo, nawakaribisha wote. Maparoko, naomba muwatangazie waumini wenu waweze kuja kushirikiana na sisi katika kuzindua mwezi wa Moyo Mtakatifu mwaka huu
Asante sana Bruno. Sisi hatuna la ziada.
Palipo wawili Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu yupo Ijumaa kwenye uzinduzi, waje wamuone Mungu, waje waonje thamani ya upendo wa Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kabisa. Mungu yupo.
La kipekee sana, saa 9 alasiri tutasali rozari ya huruma kutoka kanisani,
Ndio.
moja kwa moja.
na hii ni dalili kwamba hilo litaendelea, kwamba rozari ya huruma hii Itakuwa inahama kutoka studio kuwa inasaliwa sasa kwenye parokia, kwenye majumba ya watu, kwenye familia, kwenye jumuiya, kadiri ambavyo tutakuwa tunaalikwa.
Okay. Sawa sawa.
Tunataka Yesu ajulikane huko.
Na pia siku hiyo pengine tutegemee wakati ambapo tunasali rozari ya huruma ya Mungu tutakuwa tuko mubashara kabisa.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo
kila kitu kimepangwa tangu asubuhi, itakuwa mshamshi.
Asanteni sana jamani. Shukrani sana, na naamini kwa sababu ndio tunaenda kuizindua kampeni, tutaendelea kuwa na vipindi mara kwa mara kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha watu tusafiri pamoja katika kampeni hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ni kuhakikishia kamati imejipanga.
Ndio.
Kamati mbalimbali na wenye viti wake wako vizuri, mambo mtayaona.
Tuko vizuri
kabisa.
Tuko vizuri. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipindi cha Kahawa au Chai kwa siku hii ya leo, kwa wewe ambaye unatutazama, lakini pia na kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Tunatamatisha kipindi na nilikuwa na Gauden Sierra, mratibu wa vipindi vya dini hapa Television Tumaini, na pia ni mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kadhalika pamoja naye nilikuwa na Arnold Mtui akimwakilisha mkurugenzi pia. Kumwakilisha mkurugenzi, japo pia upo katika kaimu mkurugenzi.
Ndio kaimu mkurugenzi. Yani hapa
yes, japo pia na kwenye masuala ya fedha ndio eneo lako la hapa Tumaini Media. Na mwenzangu Bruno Bomola tulikuwa tukisafiri pamoja. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi kwa siku hii ya leo. Mimi ni Anet Nyoni.
Kama tulivyoanza.
Mimi ni Anet Nyoni. Kama ambavyo tulianza katika sehemu hii ya pili ndivyo ambavyo tunamaliza. Karibu.
Tunaukimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tuomba katika shida zetu, tuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Na watakatifu wote wa Mungu, Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
utuhurumie. utuombee. utuombee. mtuombee.
Amina.
Asante sana.
Na mtazamaji, tukutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea, na wewe msikilizaji wa Radio Tumaini pia nikupishe kwa matangazo mengine ambayo yanaendelea katika Radio Tumaini, radio yako ya ujirani. Kwa heri kwa sasa.
Ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa ya uzinduzi wa kampeni ya Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu sasa imewadia. Ni Ijumaa hii.
Hii si ya kukosa. Njoo sasa ujichotee baraka zake Mungu Mwenyezi. Ewe mwamini, ewe mdau na watu wote wenye mapenzi mema, mnaomba kujitokeza kwa wingi kushiriki adhimisho la misa takatifu ya uzinduzi wa Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu inayotarajiwa kufanyika katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata Ijumaa hii ya Mei 26, 2023 kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Anza sasa kujipanga kushiriki kampeni pamoja na uzinduzi huo, na ujichotee baraka tele za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kumbuka kuweka sadaka yako katika bahasha ukiambatanisha na maombi na manuizo yako kuhusu mahangaiko, tabu na shida mbalimbali kwa ajili ya kuombewa siku hiyo ya misa takatifu ya uzinduzi wa Mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, na upate kutua mizigo yako kiroho na kujichotea baraka zake Mwenyezi. Moyo Mtakatifu wa Yesu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.